Klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika siku ya jana imeng'ara bana, katika dakika za mwisho, tena sekunde labda pengine ndio ilikuwa ya mwisho, goli limeingia, mpira ukawa umeisha hapo hapo. Wenyewe wanasema kwamba tembea kisela mzazi. Hiyo ni swaga ambayo amekuwa akiitumia Dickson Ambundo ambaye ndiye mfungaji wa bao la ushindi waliopata siku ya jana klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya KMKM FC katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo inaendelea huko katika visiwa vya Zanzibar. Yanga wamechukua alama tatu mbele ya KMKM katika dimba la Amani Zanzibar na kuweka hai matumaini ya kufuzu hatua inayofuata ya Kombe la Mapinduzi. Sasa Yanga kivyovyote vile anahitaji kupata ushindi katika mchezo ujao ambao atacheza na klabu ya Singida Big Stars ili kusonga mbele. Vinginevyo atafungashwa virago kama ambavyo ilivyokuwa mtani wake ama mpinzani wake wa jadi klabu ya Simba. Swali ni moja tu, Yanga atatoboa kwa Singida Big Stars kwa kikosi alichonacho? Yote kwa yote yanawezekana, kwa sababu kule pia mastaa wapo. Inakuwa ni habari njema kwa upande wa klabu ya Yanga, inakuwa ni habari mbaya kwa upande wa klabu ya Simba. Nani anamcheka mwenzie? Nani ambaye anamhuzunikia mwenzie? Yote kwa yote, hicho ndicho ambacho kimetokea siku ya jana. Kambole alionekana uwanjani, Yacouba Songne pia alionekana, lakini pia kuna wachezaji mbalimbali wao pia walionekana kutoka katika kikosi cha vijana huko cha klabu ya Yanga ambao baadhi yao siku ya jana walipewa nafasi na kucheza. Mmoja kati ya hao ametajwa kuwa ni Darwesh ambaye imeelezwa kuwa pengine siku zijazo anaweza kuwa ni hatari sana. Haya, sisi tunafuatilia kwa karibu pia, tutaendelea kukujuza kile ambacho kinachojiri huko.